Ya kwamba hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe, Mungu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Pokea Bwana utukufu wako, pokea heshima hii, pokea sifa hizi, pokea Bwana ibada hii katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila mmoja sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe yenye nguvu. Haleluya. Na nisikie vigelegele kwa ajili yake. Haleluya. Yes. Amen. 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 Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ninakukaribisha katika ibada yetu njema ya jioni njema, asubuhi njema ya leo, mchana wa leo. Bwana Mungu wa majeshi ni mwaminifu, anakwenda kutuangalia tena asubuhi na mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisikie sauti ya mtu mmoja aliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen, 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 amen. Basi nikuombe wakati uchukue Biblia yako pale lipo. Chukua Biblia yako twende tukashirikiane neno la Mungu asubuhi na mchana mwema wa leo, kadiri ambavyo Mungu ataniwezesha. Kamata Biblia yako. Tulikuwa na kipindi chetu cha maombi ya siku 7, lakini Bwana alitusukuma kidogo kuongeza siku 3, na tulimaliza siku ya Jumatano vizuri kabisa, hata tukasikia shuhuda 2 3. Jina la Bwana libarikiwe. Niwapongeze wale wote ambao tulikuwa kwenye maombi. Mungu awabariki sana, na tuwatie na wivu na wale wengine ambao hawakuwepo, ili next time na wao waweze kuwepo, tuweze kuwa pamoja. Amen. Haleluya. Tulifaidi sana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo siku nyingine na wewe usikose. Haleluya. Ambao mgeukie jirani yako mwambie siku nyingine usikose maombi. Haleluya. Mwangalie basi usoni, mwambie usikose maombi siku nyingine mpendwa. Amen. Kamata Biblia yako. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Fungua pamoja na mimi. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Haleluya. Na naomba twende tukasome mstari mmoja, mstari ule wa 4. Mstari wa 4 tutakwenda kusoma huo mstari mmoja, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 4. Haleluya. Naomba tusimame tukapate kusoma kwa pamoja. Tusimame tupate kusoma. Ni vizuri tukamheshimu Mungu. Haleluya. Wakati tunasoma neno la Mungu ni vizuri tusimame kwa heshima ya Bwana. Haleluya. Bado wengine they are still sitting down. Tusimame tafadhali, tusimame ili tuweze kusoma kwa pamoja. Tusimame. Asante. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 4. Naomba tutakwenda kusoma wote kwa sauti moja. Nitahesabu mpaka 3 alafu tutakwenda kusoma. Amen. 1, 2, 3. Haleluya. Wengine wanategea. Twende wote kwa pamoja tafadhali. 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili ninakwenda kupokea nguvu ya kuendelea mbele, maana mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Ninapokea katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi wakati unaketi katika uwepo wa Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Haleluya. Tumeangalia katika Biblia yetu kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19, kuanzia tumesoma mstari wa 4, lakini kwa sasa hivi hebu twende wote tena pamoja, wakati umeketi ukifuatilia taratibu, tukaanzia ule mstari wa kwanza. Tukaanzia mstari wa kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza, tutasoma wote. Haleluya, utanifuatilia kwa taratibu. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie vivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akaihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this wonderful Sunday, Lord, you have provided for us. Tuko tayari hapa tukiwa kusanyiko lako Baba yetu uliye mbinguni. Kwa unyenyekevu wote tunaomba Bwana ukaseme nasi. Neno lako likatuponye, neno lako likatufungue, neno lako likaachilia uzima ndani yetu, neno lako Baba yetu uliye mbinguni likatuinue, neno lako litakatuimarishe, na neno lako Baba likatuhamasishe kuendelea na safari, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu nimeomba na kushukuru. Kila mmoja sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikushirikishe neno la Mungu kama vile ambavyo Bwana amenijalia, na kichwa cha somo langu kinasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Kichwa cha somo langu asubuhi na mchana wa leo kinasema usikate tamaa. Geukie jirani yako, mwambie mpendwa, usikate tamaa. Nataka umwangalie usoni Bwana. Haleluya. Mgeukie kidogo, mwambie mpendwa, mpendwa, haleluya, usikate tamaa. Mwambie tena basi mara ya mwisho, mwambie mpendwa, usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanaweza yakaonekana yako sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanaonekana vurugu ni nyingi, mambo hayako sawa sawa, hata macho yanawezekana yasione vizuri, lakini marufuku kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nini maana ya kukata tamaa? Kukata tamaa maana yake nini? Nikaangalia tafsiri ya neno hili au msamiati huu wa kukata tamaa, nikaja kupokea kwamba maana ya kukata tamaa ni kupoteza matumaini. Kukata tamaa maana yake ni kupoteza matumaini. Lakini pia maana nyingine inasema kuacha kufanya kitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo ni kupoteza matumaini au kuacha kufanya jambo fulani. Lakini pia naendelea kutoa maana kwa kusema kwamba kuacha kufanya juhudi kwa kukubali kushindwa. Kwa kukubali kushindwa. Kukata tamaa ni swala la hiari ya mtu binafsi, maamuzi yanayotoka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya kila siku, kila itwapo leo, tunakutana au tunakabiliwa Na changamoto mbalimbali katika maisha yetu ambayo hukutengenezea mazingira ya kukata tamaa katika maisha yetu. Kila wakati au kila leo, kila wakati huwa tunakutana na mazingira ya kutukatisha tamaa. Inawezekana kabisa ni kutokana na hali ngumu ya kiafya ulionayo. Inawezekana kabisa inatokana na changamoto ya kiuchumi. Inawezekana kabisa ikatokana na mazingira magumu ya kisiasa. Inawezekana ikasababishwa na mazingira magumu kanisani kwako. Inawezekana mazingira magumu kazini kwako, au inawezekana ikawa kimaisha, mazingira yakawa magumu yakakutengenezea mazingira ya kukata tamaa. Inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika ndoa yako, inawezekana katika huduma, inawezekana kabisa katika mahusiano, au inawezekana ikawa kwa mume wako au watoto wako. Hayo mazingira yanakupelekea ufike hatua ya kukata tamaa, kuacha kufanya jambo fulani ambalo wewe mwenyewe ulikuwa unaliona kwamba jambo hilo ni jambo jema lenye kukupelekea wewe mafanikio katika maisha yako. Kukata tamaa kunampelekea mtu asiweze kutimiza lile lengo alilolikusudia katika mazingira na wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kukata tamaa katika maisha yetu sio jambo la mtu mmoja. Kila mwanadamu aliyekuwa chini ya jua hili kwa njia moja au nyingine anakutana na mazingira ya kukatisha tamaa kwenye maisha yake. Na hata Biblia inatuonesha mazingira kadha wa kadha. Kumbe sio mimi tu peke yangu ambayo ninaweza kukutana na mazingira haya. Tupo watu wengi ambao tunakutana na mazingira ambayo yanatukatisha tamaa katika maisha yetu. Biblia inaonesha ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yeremia katika Biblia. Na ukisoma katika hicho kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 na 18 kuna maneno haya yanasema. Yeremia sura ile ya 20 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Yeremia yaonesha alikutana na mazingira ya kukata tamaa. Biblia inasema katika Yeremia 20 mstari wa 14 na 18, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Haya maneno yanaonesha jinsi gani Yeremia alifika kipindi akakata tamaa. Akakata tamaa ya maisha kiasi ya kwamba akaongea maneno magumu ya kufika hatua na kusema, heri siku yangu ya kuzaliwa isingekuwepo, kulingana na changamoto alizokutana nazo. Ukisoma Biblia yako vizuri utakutana na Yeremia akikutana na mazingira magumu sana katika huduma na katika utumishi wake. Yeremia pamoja na kwamba alikuwa ni nabii aliyeitwa na Mungu, lakini alikataliwa na alisulubiwa na alipigwa, hata ikifika kipindi wakamtumbukiza mpaka kwenye shimo ili waweze kupata kumuua. Yeremia pamoja na kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alipita kwenye changamoto nyingi, alipita kwenye mazingira magumu yakampelekea hatua mpaka kukata tamaa. Sio mimi peke yangu na wewe tunayepita katika mazingira haya magumu ya kukatisha tamaa. Hiyo ni hali halisi ipo kwenye maisha yetu. Naona pia Biblia inasema katika kitabu kile cha Eliya, amini samahani, katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10 ambapo tumesoma, tunakutana na mtumishi wa Mungu aliyekuwa na nguvu sana za kiroho, anaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu. Eliya alimsikiliza Mungu sana, akafanya utumishi wake kwa uaminifu.
Siku moja akasimama kinyume na manabii wa Baali, na Biblia inasema akawaua wengi manabii wa Baali. Eliya alishusha moto kutoka mbinguni. Eliya alisimamisha mvua. Lakini siku moja lilitokea mazingira ya kukata tamaa kwa Eliya. Maana Eliya baada ya kuwaua wale manabii wa Baali, Yezebeli mkewe na Ahabu mfalme wa Israeli akainuka akamwambia Eliya kwa kumtumia ujumbe kwa kupitia messenger mmoja kwamba Eliya, umeua manabii wangu, na wewe kesho majira kama haya tutahakikisha na wewe unafanyiwa vile vile kama ulivyowafanya wale manabii wa Baali. Neno hilo likamuingia Eliya. Eliya akavunjika moyo, Eliya akakata tamaa. Biblia inasema Eliya akakimbia, akakimbia, akafika mahali akaanguka chini ya mti, akalala kifula chalichali, akasema Bwana, yatosha, niondolee tu uhai wangu, niondolee tu roho yangu, bora nife, bora nife. Nataka uangalie ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ametumika kwa viwango vikubwa, lakini pia anakutana na mazingira ya kukata tamaa. Lakini sio hapo tu, hatuishii hapo. Tunaona tena mfano mwingine wa mtumishi wa Mungu kwenye Biblia ambaye naye pia anakutana na mazingira magumu ya kukatisha tamaa, naye anaitwa Yona. Yona katika kitabu hicho cha Yona sura ya 4 mstari wa 3 alikutana na mazingira hayo. Tunaona naye anatamka maneno magumu, anasema bora nife, roho yangu bora itwaliwe. Kisoma katika kitabu hicho cha Yona sura ya 4 mstari wa 3 unakutana na maneno ambayo Yona aliyatamka ya kukata tamaa, ya kukata tamaa. Hakuona tena kama kuna haja ya kuendelea kuishi katika maisha yake. Mwisho kabisa tuna mtumishi mwingine wa Mungu ambaye ningependa naye pia tujaribu kuangalia kwa jinsi ambavyo Mungu alimtumia kwa nguvu sana, lakini pia naye alikutana na mazingira magumu ya kukata tamaa. Naye huyo anaitwa Ayubu. Tufungue kitabu cha Ayubu tuangalie huo mfano mmoja kidogo kwa maneno yale ambayo Ayubu aliyaongea. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 3. Ayubu sura ya 3. Nafikiri kuna maneno pale ambayo tunaweza tukayatafakari kidogo katika kuangalia jinsi ambavyo Ayubu alienenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu sura ile ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Biblia inasema kuanzia mstari ule wa kwanza sura ya 3. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho usiku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usisababishwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe, na wala ulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Eliatari. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kuniachia taabu machoni. Mbona si kufa mimi tokea mimbani? Mbona Nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Haya ni maneno ambayo Ayubu aliyaongea baada ya kupita